Na hadithi nyingine imepokewa na Hudhaifa ibn Yamani radhiallahu anhu. Hudhaifa anasema kuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha akhadha madja'ahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapokuwa sa amefika malazini kwake, min al-laili, usiku, wadaa yadahu tahta khaddihi, alikuwa anaweka mkono wake ani kiganja chake chini ya shavu lake, anlala hivi. Thumma yaqulu, kisha Mtume anasema baada ya hapo anasoma ile dua ya kulala, Allahumma bismika amutu wa ahya. Wa idha istayqadha, na akiamka, qala, Mtume alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Lakini dua ambayo Muislamu anatakiwa katika dua zake za kusoma wakati wa kulala iwe ndio dua ya mwisho ni ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Bara ibn Azib, akamwambia asome Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika walja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika. Na hii ni dua ambayo Mtume alimfundisha Bara au anaisoma na iwe ndio dua yake ya mwisho kabisa kuisoma anapoenda kulala.